Maisha sio tu kuhusu kazi. Ni vyema wakati mwingine mtu kuwa na wakati wa kupumzika na kujifurahisha, kwani burudani sio nzuri tu kwa afya yako.
Naweza sema PlayStation ni form of entertainment juu mara nyingi mtu kama anataka kuja kupumzisha akili anakuja kucheza PS. Ukiwa ile tu unataka kujibamba unakuja hizo ukicheza game hizo tournament, at least ina relax akili yako.
Mchezo wa video wa kidijitali au ukipenda PlayStation ni mojawapo aina ya burudani ambayo mtu hujihusisha nayo kama njia bora ya kuepuka mafadhaiko.
Gaming is not a waste of time. Unaona ina create your same employment. Na pia there are people making a living out of it. Like ukiangalia mostly overseas, I've seen this overseas. Most of the people make careers out of it and they get paid a lot of money, millions of money actually. So yeah, it's never a waste of time to game.
Kuwepo kwa PlayStation kumechangia kujenga ajira kwa Hussein Ali, kazi ambayo ameifanya kwa miaka 4 sasa, lakini mbona akazamia katika kazi hii?
Watu wanapenda kucheza sana kwa PlayStation ni FIFA, na FIFA ina relate sana na football, and I can say I'm a footballer, so I know many things about football. I play football, I watch football, and PS ina most likely watu wanapenda sana kucheza FIFA yenye ni the same na football. So I can say through football na watching football imenimotivate nikuje kufanya kwa place kama hii.
Ni kazi ambayo wengi hudhania si kazi, lakini kwa Hussein ni kazi, kwani imemletea manufaa chungu nzima.
Na biashara yenyewe imenisaidia kugrow as a person juu bado ndo inanisaidia kukimu mahitaji yangu binafsi, inanisaidia kufanya vitu zingine. Yani through PS naweza fanya vitu zingine pia outside place yenye kuanzisha business zingine.
Hapapiti sekunde moja au mbili bila kupata mteja, na hili likimpa matarajio ya kupata cha kutia mfukoni mwisho wa siku.
PS4 game moja kucheza FIFA ni 40 bob. Unacheza 5 minutes na 5 minutes 40 bob. Na mission game 1 hour ni 150. PS5 per game, FIFA 60 per game yenye ni 5 minutes, 1 hour tuna charge 300 per 1 hour.
Wateja nao wamesifia burudani hii wakikiri kuwa imewawezesha kupata motisha.
It's a place to relieve stress, you can say. It's a place of fun, and you get to play with other people, which is just fun. Yeah.
Moja tu ya njia za kuwaburudisha wadogo kwa wakubwa, haswa katika ulimwengu huu ambao aghalabu umewanyima wengi nafasi maridhawa ya kujiburudisha.
Hatuangalii nani mwanafunzi ama si mwanafunzi juu PS ni ya kila mtu, haijaangalia watu specific. Na wanafunzi wenyewe wakija wanacheza, mtu yote, hata uwe mtu mzima uwe mtoto, ukija utacheza tu PS.
Joy Nzula, Undugu TV.